Watafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, yani Primary School Leaving Examination. Katika mtihani huu jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 1,230,780, ambapo kati yao wavulana ni 564,176 sawa na asilimia 46 na wasichana ni 666,604 sawa na asilimia 54. Kati ya watahiniwa wote waliosajiliwa kufanya mtihani huu mwaka 2024, watahiniwa 1,158,862 sawa na asilimia 94 watafanya mtihani huu kwa lugha ya Kiswahili na watahiniwa 71,918 sawa na asilimia 6 watafanya mtihani huu kwa lugha ya Kiingereza ambayo ndiyo lugha waliokuwa wakitumia katika kujifunzia. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum waliosajiliwa ni 4583, kati yao 98 ni wasioona, 1402 ni wenye uoni hafifu, 1067 wenye uziwi, 486 ni wenye ulemavu wa akili na 1530 ni wenye ulemavu wa viungo. Sasa masomo yatakayotahiniwa katika mtihani huu ni masomo sita ambayo ni masomo ya lugha mawili, Kiswahili na English language, somo la sayansi na teknolojia, hisabati, maarifa ya jamii na stadi za kazi na somo la uraia na maadili. Mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi ni muhimu kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla kwa kuwa hupima maarifa na umahiri wa wanafunzi katika masomo waliyosoma katika elimu ya msingi. Aidha, matokeo yake hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi wanaojiunga na elimu ya sekondari. Hivyo ni mtihani muhimu kwa wanafunzi, wazazi na jamii nzima kwa ujumla katika taifa letu. Kuhusu maandalizi ya mtihani huu ni kuwa maandalizi yote muhimu yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi za mitihani na nyaraka zote muhimu katika halmashauri zote nchini. Baraza limeendesha semina kwa wasimamizi wa mtihani na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama na tulivu na kuweka mikakati ya kuzuia mianya yote inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu. Aidha, maandalizi kwa ajili ya watahiniwa wenye mahitaji maalum yamefanyika ipasavyo. Nitoe wito kwa kamati za mitihani za mikoa na za halmashauri kuhakikisha kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo hivyo vinatumika kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza linatoa wito kwa wasimamizi wote walioteuliwa kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wahakikishe kuwa wanasimamia kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa ili kila mtahiniwa apate haki yake ya msingi. Wasimamizi wahakikishe watahiniwa wote wanafanya mtihani kwa muda uliopangwa na katika hali ya utulivu. Aidha, wahakikishe watahiniwa wenye mahitaji maalum wanafanya mitihani yao ipasavyo ili nao wapate haki yao ya msingi. Haki hizo ni pamoja na kuwapa mitihani yenye maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uoni hafifu. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum waongezewe muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama mwongozo wa baraza unavyoelekeza. Nitoe wito kwa wanafunzi. Baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri kwa kipindi chote cha miaka 7 ya elimu ya msingi kuanzia 2018. Hivyo ni matarajio ya baraza kuwa wanafunzi watafanya mtihani huu kwa kuzingatia kanuni za mitihani. Aidha, baraza halitarajii kuona mwanafunzi yoyote kujihusisha na vitendo vya udanganyifu. Mwanafunzi atakayebainika kufanya udanganyifu, matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi wakati wa ufanyikaji wa mtihani huu. Baraza halitasita kukifuta kituo chochote cha mitihani endapo litajiridhisha pasipo shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani ya taifa. Aidha, wakuu wa shule watatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na baraza na kuepuka kuingilia usimamizi wa watahiniwa ndani ya vyumba vya mitihani. Baraza linatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha mitihani hii inafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la mitihani na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yoyote asiyehusika na mitihani anaingia kwenye maeneo ya shule katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mtihani huu.
Kwa kufanya hivyo, tutawezesha watahiniwa kufanya mtihani yao kwa amani na utulivu. Sasa nihitimishe kwa kuwaomba wadau wa elimu na wananchi wote kutoa ushirikiano wakati wa uendeshaji wa mitihani hii ili kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Baraza halitasita kumchukulia mtu hatua yoyote kwa mtu yoyote atakayebainika kujihusisha na au kusababisha udanganyifu wa mitihani kufanyika kwa mujibu wa sheria za nchi. Wananchi wanaombwa kutoa taarifa kwa kila wanapobaini uwepo wa mtu au kikundi cha watu kujihusisha na hujuma dhidi ya mitihani ya taifa. Taarifa hizo ziwasilishwe Baraza la Mitihani kupitia namba ya simu 0759 360 000 na barua pepe esnecta@necta.go.tz. Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila laheri katika kufanya mtihani huo siku ya tarehe 11 na tarehe 12 Septemba mwaka huu, yani kesho na kesho kutwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.